Juzi ile nimeaga na tukawa tumeenda Biharamulo. Wakati ninarudi niko kwenye pikipiki. Nitoka vizuri kabisa kule, ninakuja, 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 ninakuja. Nimepita Delideli, nimeanza haka kabonde haka kakuja karibu kwa Machenge hapa. Sasa nikawa nina utulivu, pikipiki imekubali, imetulia. Ghafla nikaja kushangaa tu pikipiki, yaani kausingizi, ni kama vile kausingizi kamenijia, alafu pikipiki imehama njia. Imehama njia. Wale ambao jana tulipita na kina Shuhudia pamoja na watumishi nikawaonyesha, ilihama njia parefu. Na sio kwamba palikuwa ni pana kona au pana hapa pamenyoka tu, ila tu kalinijia kama kaupepo kausingizi, kama unavyofahamu unaweza kama umekaa mahali ghafla kausingizi kakakupitia, si ndio? Kuna mimi kalikuja ni kama hivi kaupepo kausingizi, ghafla nikajikuta, kwa sababu pikipiki ilikuwa kwenye mwendo na nikajikuta imehama njia. Kuja kushituka sasa ni ile imetoka barabarani imeshuka upande wa kwenye mfereji hapo, ndio nikashtuka. Sasa hiyo nimeshtuka sasa, ina kasi inaendelea. Sasa akili ikarejea kwamba hapa nikisema ni yumbe yumbe na nadondoka, kwa hiyo acha nitembee nayo kwanza. Sikujua kule mbele kuna kitu gani. Sema amen. Ile yani dakika chache sana, kwa sababu kiukweli pikipiki ilikuwa na spidi, kwa sababu ilikuwa ni gia namba 5, kwa hiyo ilikuwa na spidi na pikipiki yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo ni yani ile kufumba na kufumbua kutoka kwenye lile wazo la kujua nimehama njia, nikajikuta nimejitupa mpaka kwenye kichaka kama kule. Haikuwa ajali ndogo. Tulienda na watumishi wa Mungu wakaona kulikuwa na korongo ya ile mifereji ya maji, yani kwenye ile makarabati yale, si ndio? Lile mifereji linalotoa maji kwenye karabati na kupeleka huko. Kwa pana upana wa lile korongo. Kwa hiyo pikipiki iliruka lile korongo na kujitupa ng'ambo ya pili na kuniurusha nikadondoka kwenye kichaka, alafu ikanifuata juu. Alikuwa jambo dogo kwangu. Inawezekana wewe ambaye hujashuhudia unaona kawaida, lakini kwangu alijawa jambo dogo. Sasa nikiwa hapo chini ya pikipiki, ndipo akili inanijia nimedondoka. Sasa akili ikawa inanijia pikipiki iko salama, mimi niko salama. Nikatoka pale nikajivuta, nikasimama, nikajaribu kujinyosha nyosha, nikaona niko salama, ingawa yale tu kwamba mwili umeshtuka, lakini nikajiona kabisa niko salama. Sema amina. Kuangalia pikipiki imevunjika, kioo imevunja, na pale mbele kuna zile mita zinazosoma mafuta sijui mwendo pale, zikawa zimevunjika kwa sehemu kidogo, na kile protector cha pale mbele, pikipiki iko pale naijua, ikawa imevunjika. Sasa nikainyanyua pikipiki niwashe nione niko peke yangu, yaani niko peke yangu kwenye kale kaporo. Niliponyanyua na nikajaribu kuwasha, nikaona inawaka, na naongeza moto iko sawa, nashika clutch inashikika. Nikajivuta pale, nikatoa kwenye kichaka kile, nikaweka barabarani, nikapiga gia, nikaona inakubali, nikaamua kuwasha na kuondoka. Sema amen. Sasa wakati naondoka pale, ndipo nikaanza kusikia kitu. Nikaanza kusikia kitu ambacho ndio msingi wa ujumbe wangu ambao ninao. Na Mungu kutokea hapo amekuwa akinifundisha sana kwa marefu na mapana. Na mimi nikasema asante Bwana Yesu, kwa sababu hiyo tutapigana. Hebu sema amen. Unajua tangu Bwana Yesu amesema na mimi kwa habari ya hatima ya uhai wangu, hatima ya uhai wangu, kwa maana ya vile alivyosema, ukisimama katika kweli yangu, ukiwa umeishika kweli, uko tayari kutembea katika mapenzi yangu, akasema duniani hakuna kinachoweza kuondoa uhai wako. Akasema ajali ya aina yoyote, ya ndege, ya gari, ya nini, ya meli, ya baiskeli, ya chochote, haiwezi kuondoa uhai wangu kabla ya hatima ya siku zangu nilizowekewa na Mungu za utumishi hapa duniani.
Iwe ni ugonjwa hauwezi. Hebu sema amina. Na mimi nimeilinda hilo agano kwa kulikiri kila itwapo leo. Mara kwa mara nimekuwa nikilikiri, shahidi sio? Ninalikiri kwa maana ya kulidumisha. Hebu sema amina. Nalidumisha liendelee kuwa hai hilo agano katika siku zangu zote wangu nikiwa hapa duniani. Sema amina. Sasa juzi niliwaambia nilipotoka Bukoba nimehubiri na nimelikiri hilo agano. Nilipofika Kalebezo pale nikakutana ajali mbaya sana, niliwashuhudia, si ndio? Tena katikati ya lami. Lakini nilitoka jinsi nilivyo, ninyi wenyewe ni mashahidi, hakuna kwa hakuna alama, hakuna chochote ambacho pengine nilipata kutokana na ile ajali. Ingawa kioo kilivunjika, lakini pia Mungu aliilinda na pikipiki haikupata madhara makubwa. Wakati huo huo tumetoka Bwanga, tuliokuwa nao Bwanga ni mashahidi ili tena namna ambavyo Mungu amefunga ili agano na mimi bila. Na wakati huo ninajua kila ninapokuwa nimetoka mahali kwenda mahali, sema amina. Kila ninapotoka mahali kwenda mahali, ninafahamu kwamba viko vikao, ziko ajenda, ninasomeka kwenye rada za ufalme wa giza, wananitarget kwa namna mbalimbali ili waweze kuangamiza uhai wangu na kuiondoa pumzi yangu, wakatishe wito na utumishi wangu. Nafahamu hivyo. Kwa lengo la kuwa ninakiri ni kuliimarisha lile agano liendelee kuwa hai mbele za Mungu angalia hai. Hebu sema amina. Sasa shetani amekuwa akipambana sana, akishindana sana na hilo jambo ili atende kinyume cha ukiri wangu, atende kinyume cha vile Mungu ambavyo amefunga agano na mimi, ili yamkini kwake ionekane kwamba likitokea lolote kinyume cha ninavyokiri, ili wewe useme kama ni Mungu amesema, imekuwaje amepata ajali, imekuwaje ameumia, imekuwaje amekufa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo wale wote waliosikia Injili, waliosikia ushuhuda, waliosikia nikikiri mbele yao, lile neno linakuwa halina uhai tena kwao na kuwasaidia zaidi. Shetani atalitumia hilo neno kuangamiza imani yao, kuiua imani yao, kuharibu imani yao. Kwa hiyo hautasimama tena. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Lakini kama hili neno likiendelea kuishi kwangu, maana yake hata wewe litakufanya uimarike kiimani. Kadiri unavyoniona naendelea kuishi, naendelea kutembea, naendelea kuhudumu, maana yake utazidi kuimarika, kwa sababu ndani yake kutakuwa na tumaini, utajengwa katika hiyo imani. Paulo anasema niigeni mimi kama mimi ninavyomwiga Paulo. Lakini pia anasema jifunzeni kwa imani za waliotutangulia, miamba ya imani waliotutangulia, waliokiri ushindi wa Mungu hata kwenye nyakati za hatari. Kumetangazwa hatari mbele yao, walikiri ushindi wa Mungu. Kwa hiyo anasema tuige hao. Kwa hiyo maana yake kama nikidumisha ili agano langu na Mungu, wewe utaiga. Hebu sema amina. Utaiga hilo agano, na yamkini Mungu amesema na wewe jambo, mimi naweza kufanyika kielelezo kwako, ukaendelea kulifanya lile agano imara imara kila itwapo leo. Lakini shetani tangu wakati ule ambao Mungu amefanya ile agano, kwa hiyo mapambano yake yote usiku na mchana ni kufanya au kutenda kinyume cha hilo neno. Unisikilize, semeni amina. Nina kichwa cha somo kinachosema, kinasema hivi: ushuhuda wako ndio vita yako, au muujiza wako ndio vita yako. Narudia tena, ushuhuda wako ndio vita yako, au muujiza wako ndio vita yako, au lile jambo la utukufu ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yako ukalishuhudia, unalishuhudia, watu wametazama, watu wameona, watu wameona kabisa ni jambo la utukufu, ufahamu kwamba ndiyo vita yako. Biblia yangu inasema hivi, Mungu anasema ninajua mawazo ninayowawazia mimi Mungu ni mawazo ya amani, ni mawazo yaliyo mema, yenye tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo usiku na mchana mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu ni mema. Sasa kinyume chake, siku zote ikiwa mawazo ya Mungu ni mema juu ya maisha yetu, Maana yake mawazo ya shetani ni mabaya siku zote za maisha yako, na hivyo ndivyo ujue. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na hivyo ndivyo utambue. Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi, nianzie hicho kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 10, niseme vitu kadhaa hapo, alafu baadaye huko nitakueleza kitu. Hebu sema amina. Anasema, kwa maana adui zangu wananiamba, nao wananiotea roho yangu, hushauriana wakisema, Mungu amemwacha, mfuatieni, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, wateswe, watoweshwe adui na no, waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako we pekee yako. Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno hili. Ni neno la wakati ambalo ni sauti iliyosikika ndani yangu, na ndani ya neno hili kuna uzima, kuna uponyaji, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna uwezo wa kuharibu kazi, mipango, ajenda, mikakati, mbinu zote za mamlaka na ufalme wa giza. Liuishe Mungu, puliza pumzi ndani yake, pumzi ya wokovu, pumzi ya ukombozi, pumzi ya uponyaji, pumzi ya ulinzi, pumzi ya amani, pumzi ya baraka, ili Bwana litupe ushindi katika siku zetu za mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ndivyo ninasimama kinyume na chochote kilicho kinyume cha neno hili tangu saa hii. Mawakala, wajumbe wote wasiri mliositirika machoni petu, jicho la Bwana likiona, na ziharibu kazi zenu, mipango yenu, mikakati yenu, ajenda yenu, matambiko na mazindiko yenu na manuizo yenu yote, kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza Bwana wa majeshi aliye nguvu yetu kusimama nasi mwanzo hata mwisho wa neno hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unisikilize mtumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu akujalie kuelewa hichi kitu ambacho Mungu alikuwa anasaidia. Mungu akanisemesha kwamba tangu siku ile ambapo nimefunga agano na wewe juu ya jambo hili, na tangu wakati wote unapokuwa unanikiri, kitendo kile cha kukiri mambo haya kwenye ufalme wa giza kinawaudhi sana, kinawahangaisha sana ufalme wa giza. Yaani shetani anaumia. Kumbuka, dhana kubwa ya shetani dhidi ya mwanadamu ni kumwangamiza, na ndio maana adui wa mwisho wa mwanadamu ni mauti. Wengi wametengwa na Mungu, wengi wamemkosa Mungu kwa sababu walitishiwa kuuawa, kwa sababu hawana tumaini la ulinzi wao siku zote za maisha yao dhidi ya mauti. Kwa hiyo wakati wote shetani anapoona jambo ambalo ni tishio la wengi, wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya kutishiwa kupoteza uhai, kutishwa kupoteza uhai na wanadamu. Mfano, nilikuwa nafuatilia mtandaoni, naona watumishi wengi wa Mungu wameamua kukimbia makazi yao na huduma kwa sababu ya kuogopa kuuawa, kuogopa kutekwa. Wanaogopa kuuawa, wanaogopa kutekwa. Kwa hiyo wamekimbia huduma, wamekimbia makazi yao, wameenda mafichoni. Na shetani anafurahi kwa sababu ikiwa muda wote huo watakaokaa mafichoni, kama liko jambo ambalo walitakiwa walifanye, tayari shetani amepata nafasi ya kuwazuia, amepinga, halitatendeka kwa sababu hawapo. Kumbuka, Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo asipokuwapo mwanadamu, hasa mwanadamu mwenye kusudi, jambo la Mungu alilolikusudia kufanyika halitafanyika. Kwa hiyo shetani anapoona kile kitu ambacho amekifanya ni tishio kwa wanadamu wote duniani, na wengi wanajawa hofu na woga wanaposikia kuna mauti, wanaposikia kuuawa, alafu anatokea mtu anasema siuawi kwa chochote, wala bunduki haina uhai, haina uwezo wa kuniua, wala ugonjwa. Wakati duniani huku shetani ameseti magonjwa usiku na mchana, anatengeneza vitisho na njia mbalimbali za kufanya wanadamu wauawe, alafu anaposikia unasema siuawi, na kuna watu wanasikia ndani ya mioyo yao kunajengeka imani la tumaini juu ya Mungu. Shetani hata siku moja hawezi kufurahi. Kwa hiyo anafanya mikakati usiku na mchana akipanga kutenda kinyume cha hilo agano.
Tena amina kwa jina la Yesu. Akasema hii ndiyo sababu unaona mawingu, lakini neno langu ni hai, neno langu ni salama. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Akasema unaishi kwa neno langu, unaokolewa kwa neno langu, unaponywa kwa neno langu. Usione ni kawaida namna ambavyo unapata ajali namna hii, ajali ambayo inaua, ajali ambayo inavunja viungo watu, inafanya wapoteze uhai, inafanya watobolewe macho, wavunje miguu, wavunje mikono, wapate majeraha ya kudumu, wanaingia gharama nyingi, alafu wewe unaona ni kawaida. Akasema sio kawaida, neno langu linatenda kazi, kwa sababu mimi ni mwaminifu, neno langu halitatoka bure tu, linakuja na uwezo, linakuja na nguvu. Ndiyo maana unaweza ukapata ajali kubwa, lakini ukashangaa uko salama, haujapata mchubuko, haujapata maangamizi yoyote, kwa sababu kwa neno langu unaishi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na mimi ninamwambia shetani, na nyinyi ni mashahidi mnaonisikia, hebu sema amina. Na ndio maana niko tayari kwa namna yoyote ambayo Mungu ataniambia, hapa mwanangu unanikosea, hapa mwanangu utanipoteza, hapa mwanangu unatengwa na uso wangu. Niko tayari kumtii Mungu, nirudi vile anavyotaka, ili niendelee kudumisha ile agano lidumu milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu ikitokea tu nikaishi nje ya hilo agano, shetani mshtaki wa ndugu atajitokeza na kudai uhai wangu, kudai pumzi yangu, kudai viungo vyangu, kudai maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo na mimi namwomba Mungu anisaidie tena na tena, na wala sitaacha kumwambia shetani kwamba kila silaha uliyoitengeneza kuondoa uhai wangu haitafanikiwa. Kila silaha haitafanikiwa. Unajua, anaposema kila silaha, maana yake silaha zote za duniani. Ziko silaha nyingi anazozitumia shetani kuangamiza nafsi ya mtu. Inaweza ikawa silaha ya maneno, silaha ya maneno ya vitendo, silaha ya silaha yoyote, bunduki, mkuki, shoka, gereza, vitu vyote ni silaha, inaweza kufanyika silaha ya shetani. Maji tu haya ambayo tunakunywa inaweza kuwa silaha ya shetani na akakuangamiza kupitia hiyo silaha. Chakula, hujawahi kusikia mtu alikuwa anakula chakula akanigwa kafa? Si chochote kinaweza kuwa silaha ya shetani kuangamiza nafsi yako. Lakini mimi nasema kama Bwana aishivyo, kila neno litokalo kwa Mungu na katika kinywa cha Mungu halitamrudia bure. Mimi ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Bwana, neno lako likae ndani yangu lidumu, nami niangalie kutunza kwa uaminifu agano lako, ili nisiaibike wala jina lako lisiaibike milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unisikilize vizuri. Mungu akawa ananisemesha kwamba yeyote aliyewahi kutendewa jambo lolote la utukufu na akalishuhudia, saa hiyo alitangaza vita na shetani alianza kupanga mipango ya uharibifu juu yake. Unisikilize vizuri. Ndio maana unaweza ukashuhudia utukufu wa Mungu leo, kesho mambo yakawa tofauti, ni hali ikawa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu uliposimama tu ukashuhudia, alinoti na akampanga kutenda kinyume cha huo muujiza, huo ushuhuda wako, ili auharibu. Hata watu watakaposikia tena, waliosikia jana ukishuhudia, watakaposikia yanayoendelea juu ya maisha yako, wavunjike moyo, wasiamini tena, waharibike, maanake ule utukufu ufe.
Amen.
Unisikilize, Mungu akawa ananiambia vitu vingi sana. Sema amina. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu anatuwazia mema siku zote, basi tambua shetani anatuwazia mabaya siku zote. Hilo shika. Kwa kuwa Mungu anatuwazia mema siku zote, basi fahamu shetani anatuwazia mabaya siku zote. Iwe una amani, iwe umefanikiwa, iwe una afya, iwe ni mgonjwa, iwe vyovyote, ili mradi itwapo siku ya leo, ujue shetani anakuwazia mabaya, anakuwazia mabaya. Ukishuhudia leo, ninamshukuru Mungu, nina amani, Mungu amenisaidia, ujue kesho shetani ameandaa mikakati ya kesho kuipoteza ile amani ulionayo. Wasikie ni tofauti kabisa na ulichokuwa unakishuhudia jana.
Amen.
Na Mungu akaniambia viko vitu ambavyo nitakwambia huko mbele. Ndio maana niliomba tuwe na muda wa kutosha wa kuomba huko mbele. Na ukipokea ufahamu kama ambavyo mimi Mungu naona Mungu ananisaidia na nimepokea kwa moyo wote, ya kwamba kwa sababu hiyo sitanyamaza, sitanyamaza kwa kutaka Bwana wakati wote wa amani, Wakati wa furaha, wakati wa utukufu, ndio saa pekee ambayo tunahitaji tusimame na Mungu na kumwambia tunajua tumefurahi, lakini iko mipango kwa siri inafanyika ili kuiondoa hiyo furaha ambayo Mungu umetupa. Unisikilize. Wakati shetani anapokuwa, Mungu anapokuwa anakuwazia amani, shetani anakuwazia mabaya, huzuni, vita. Baada tu ya kutoka ukashuhudia amani, Mungu amenitendea jamani, namshukuru Mungu kwa kweli nina amani hivi. Yaani shetani hapendi kuona furaha kwa mtu, hapendi kuona utukufu kwa mtu, matendo mazuri kwa mtu, yaani mema kwa mtu hapendi kuona, na ndio maana anatumia mawakala. Yesu na amina kwa jina la Yesu. Ndio maana tuombe mawakala wasipate nafasi ya kuchukua taarifa zetu katika mitaa tunayoishi, yaani wakose kabisa kuchukua taarifa. Na ndio maana tunapoona mawakala wanakuwa na amani kwenye mitaa yetu, lazima tujiulize, sema amina. Lazima tufike mahali tuombe na tumtake Mungu kwa uaminifu, ili mawakala wakose kabisa nafasi ya kukaa kwenye mitaa yetu, kwa sababu hao wanaojua leo umecheka, wanaofahamu kwamba leo tumesikia anacheka na watoto wake, anacheka na mume wake, tunashuhudia leo anahesabu pesa, tunaona leo amevuna, tunaona leo anafanya. Hao ndio wanapeleka taarifa kwenye vilinge vyao, wanakujadili na wanapanga mikakati ya kuharibu kila ambacho Mungu alikuwa amekifanya juu yako. Na ndio maana utagundua wengi baada ya hapo anakata tamaa kwa haraka sana, sema yani kwa kweli, yani jamani Mungu, kama tu jana imekuwa hivyo kwa kweli Mungu, yani wengi wananung'unika kwa sababu ya kile ambacho kimewatokea. Unisikilize vizuri. Wakati Mungu anakuwazia furaha, ujue shetani anapanga huzuni juu yako, maana ndio mawazo siku zote. Wakati Mungu anakuwazia baraka, ujue shetani anakuwazia laana. Yaani usiku na mchana ujue anakuwazia laana. Wakati Mungu anakuwazia ushindi, ujue siku zote shetani angetamani kuona unashindwa siku zote. Ndiyo mipango na mikakati yake ambayo anaipanga usiku na mchana. Sasa Mungu akaniambia jambo la ajabu sana, kwamba wakati Mungu anakuwazia uwe na afya, kama vile anavyosema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Shetani anapanga uwe mgonjwa siku zote na usifanikiwe na wala usipate mema, usifanikiwe. Ndiyo mipango yake, ila unaona au hauoni. Biblia yangu inasema kwamba wakati wasemapo kuna amani ndipo uharibifu wajapo. Na Mungu akanisemesha kwamba wakati watu wengi wakati wanapoona mema yamewajia, ndio wakati wanajisahau. Sasa kule kujisahau kwao kwa sababu ya yale mema mazuri mazuri ambayo mtu kweli yameonekana kwake na ndio alikuwa anatarajia, ndio wakati ambao shetani sasa anapanga, anautumia huo muda kupanga mabaya ili kile kicheko kizimwe na machozi, ili ile furaha iondolewe na huzuni, ili yale mafanikio yaondolewe na kushindwa na dhiki na taabu. Na ndio mipango yao, ndio mipango yao. Kwa sababu hiyo, kila jema unalolipata shetani anapanga kuliharibu kwa ubaya. Kila jema unalolipata shetani anapanga kuliharibu kwa ubaya. Unisikilize. Ukishuhudia na mshukuru Mungu, kwa kweli nimepata mume mzuri, ujue sasa hiyo kauli inaenda kujadiliwa kwenye vilinge vya uchawi, kwenye madhabahu za giza. Wanasema, anasemaje kwamba amepata mke mzuri au mume mzuri, amefurahi naye. Wanasema ngoja tumalize. Wanakwenda kujadili kugeuza ule uzuri, ule wema unaouona kwa mume au mke, unakwenda kugeuzwa, unakuwa ni ubaya wenye kuleta uchungu kwenye maisha yako. Kwa watatamka laana, watageuza chochote, ule uzuri wote unaondolewa, wanapanda ubaya, wanapanda uharibifu, wanapanda chuki, wanapanda fitina, wanapanda matengano, wanapanda kila kitu watapanda, ili tu usionekane una furaha na mume wako, una furaha na mke wako. Ukishuhudia juu ya uzao ukasema namshukuru Mungu amenipa watoto wazuri, kwa kweli mwema, wananifurahisha, nikiwatuma hiki wanaenda, nikiwaambia hiki wanafanya. Ndipo wakati huo shetani anakwenda kupanda roho za kiburi, roho za majuto, roho ambazo kila wakati utafanyika majuto, utaona majuto. Hataki shetani. Yaani fahamu kwamba shetani hataki uonekane unafurahi na chochote kile.
Sasa wanafanyaje? Lazima wakae vikao vya kuondoa ule utukufu, kuondoa ule uzuri, kuondoa ule ushuhuda, kuufuta. Unisikilize, nikakumbushwa na siku moja nilikuwa na sijui kama nilikushirikisha mtumishi. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anasema alikuwa ni wakala miaka 18 katika ufalme wa giza. Yaani Mungu akanikumbusha vitu vya ajabu sana. Nadhani niliwahi kuwashuhudia humu ndani. Nikasema yule mtu anasema tulipokuwa tunafanya kazi kwenye ufalme wa giza, tulichokuwa tunakifanya ni hiki. Sisi tulikuwa tunatenda kazi kwa karibu sana, hasa mahali ambapo tuna uhuru wa kufanya kazi kama mawakala. Tukiona mtu amepita kwenye madhabahu, ameshuhudia jambo la utukufu, ameshuhudia jambo fulani la utukufu, anasema sisi tuna okay, ameshuhudia juu ya jambo gani? Akatolea mfano kwamba kama umeshuhudia, namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, kweli mtoto wangu amefaulu vizuri, anaendelea vizuri kimasomo. Anasema tunachokifanya tuna okay, huyo mtoto wake yuko wapi? Anasoma shule gani? Kule kwenye ile shule wanatuma wakala. Wanatuma wakala ambaye anakwenda kuwa karibu na yule mtoto. Wanaanza kupanda roho kupitia yule mtoto. Wanapanda kama ni umalaya, wanapanda kama ni kiburi, wanapanda. Alikuwa anapenda shuleni, anakaa darasani, sasa anakuwa ni mtoro, sasa anakuwa hawezi kufuatia tena masomo. Wanapanda maroho maroho ili mwisho wa siku ukose tena ushuhuda wa kusimama hapa na kushuhudia. Ukose, kwa sababu vile utakavyoshuhudia na yakakutokea tofauti, utakosa kabisa ujasiri. Alafu wale waliosikia unashuhudia watashangaa, hii ndo alishuhudiaga yule, mbona mtoto wake ni kibaka, mbona mtoto wake ni malaya, mbona mtoto wake anafeli, mbona mtoto wake yuko hivi? Maana yake waone ni tofauti kabisa. Ndio furaha ya shetani.
Amen.
Ndio furaha ya shetani.
Amina.
Hebu sema amina kwa jina.
Amen.
Utagundua watu wengi ambao waliwahi kunenewa neno jema na Mungu iliwatokea tofauti kabisa. Usimlaumu Mungu. Usimlaumu Mungu. Wakati mashetani yaliposikia, yalienda yakakaa kikao, yakapanga mikakati ya namna ya kuharibu lile na jambo. Na ndio maana Mungu anatusisitiza tuombe kwa bidii ili kuatamia ile miujiza. Hebu sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema tukisikia mtu wamefurahi, wamefurahi, kwa mfano ni kwenye ndoa, wana amani, wanafurahi, wana amani. Okay, sawa. Mtu mke wake anafanyia kazi wapi? Anafanyia kazi wapi mume wake? Anafanya biashara gani? Anafanyaje? Okay, wanatuma wakala. Wanakwenda wanatuma wakala, anakuwa karibu na yule mtu. Anaanza kupanda vitu. Anaanza kupanda vitu. Nilikutolea mfano kwamba kwa mfano ni mtoto wa mchungaji. Unajua mchungaji huyu anapata sana ujasiri wa kufundisha. Anapata ujasiri wa kufundisha vijana, kufundisha wanandoa, kufundisha hivi. Kwa hiyo okay, tunachokifanya tunataka tumfadhaishe. Tunataka tumburudishe. Tunafanyaje? Anasema hivi, tafuta mtoto wake. Wakitafuta mke wakashindwa, tafuta mtoto wake. Wakikosa mtoto, tafuta mtu wa karibu. Kwa hiyo wanaweza kumpata mtoto wakatuma, kama ni wa kike au wa kiume, wanatuma msichana. Kama ni wa kiume wanatuma msichana. Anakuwa karibu sana na huyu kijana. Anakuwa karibu, anampotezea muda mwingi, anampandia vitu vingi, mwisho wa siku kijana anapoteza mwelekeo. Kama ni wa kike wanamtumia binti, anakuwa karibu kwa gharama zozote, yuko tayari amharibu huyu kijana wa kiume. Baada ya siku chache yule kijana ambaye ulimuona anafaa ni mtu ambaye unabarikiwa, anatumika vizuri, anafanya vitu vizuri. Unashangaa ghafla hapendi ibada, ghafla hawezi kutumika tena, ghafla hawezi kufanya hiki tena. Kwa nini? Tayari umepanda wakala ambaye amepanda vitu. Huyu kijana ambaye alikuwa anapenda ibada, ghafla unashangaa anapenda kwenda kukaa kwenye pool, anapenda kukaa kwenye viungo, kwenye kumbi za mpira, anapenda kwenda disco, anapenda kwenda nini? Wametuma wakala. Kwa nini? Ni ajenda. Hawataki kuona wewe una amani, una furaha, una utukufu, unampa Mungu utukufu. Wakati wote angetamani kuona shetani kwamba una huzuni, yani unamlalamikia Mungu, unamnungunikia Mungu, unamwamini Mungu, yani mawazo yako yote ni kinyume cha Mungu. Hapo ndipo mashetani yanafurahi.
Amen. Amina.
Hapo ndipo mashetani yanafurahi.
Amen.
Mungu akawa ananisemesha vitu vingi vya ajabu sana. Hebu sema amen.
Amen.
Akanisemesha vitu vya ajabu nikasema, akasema, hebu sema amen.
Amen.
Yeyote atakayeshuhudia muujiza wowote, na ghafla Mungu akawa ananitazamisha mifano mingi sana. Nikishangaa ghafla naona mifano kadhaa, mifano kadhaa kwangu na hata kwa watu wengine. Naiona mifano ambayo kabisa naona kabisa ni kitu ambacho kimekwenda kutokea tofauti kabisa na vile ambavyo ilikuwa. Maanake mawazo ya Mungu yako pale pale, lakini maarifa yanapokosekana ya kujua kwamba kwenye hili jambo ambalo naliona limetokea vizuri,
Mfano, unaweza ukaona umefanya biashara vizuri, siku hiyo umepata faida sana na biashara inaenda sana, alafu siku chache mbele, wiki moja, mwezi mmoja, siku chache mbele, unashangaa unapata hasara cha ajabu sana, alafu wanaokuumiza ni wale wale ambao unashirikiana nao. Kwa nini? Kwa sababu wametuma wakala, wakapanda roho ikaenda kinyume kabisa na matumaini yao, alafu najuta. Nini? Ni kikao, walikaa wakashauriana, wakapanga. Mbona anaonekana na furaha? Mbona anaonekana anamtukuza Mungu katika hili? Anamuinua sana Mungu katika hili. Ana amani. Na anajuaga shetani kwamba mtu ukiwa na amani ndipo baraka za mtu zinakujia. Ndipo kila jambo linatokea kwako. Maombi yako yanayopokelewa na Mungu yanatoka kwenye moyo wa amani. Kila jambo, baraka za Mungu zimekaa kwenye amani. Kwa shetani anajua kabisa kwamba huyu mtu akiwa na amani, huyu mtu akifanikiwa, huyu mtu akiamini hivi, huyu mtu akishuhudia hivi, na Mungu anajua, shetani anajua Mungu anapenda utukufu. Akiwa anashuhudia hivi, sasa tumnyamazishe. Tunamnyamazishaje? Tunamuondolea ujasiri kwa kutenda jambo ambalo litakuwa ni kinyume kabisa na matarajio yake. Jamani, semeni amen.
Amen.
Semeni tena amen.
Amen.
Akasema lakini kinachotokea ni hiki kwamba tukiisha kushuhudia utukufu wa Mungu tunajisahau. Tunadhani shetani amekufa. Tunajua shetani hajasikia. Ni kama vile haoni hayo ambayo yametokea. Ule utukufu na zile baraka hajaona. Kwa tunajisahau. Tunapojisahau ndipo anautumia huo wakati. Fikiria Biblia inasema hivi, wakati wasemapo kuna amani ndipo uharibifu wajiapo. Na watu wengi tunalewa, unakuta mtu ametumia muda mrefu sana kuomba Mungu afanye jambo, kuomba Mungu amefanya, alafu Mungu amejibu, amemletea. Baada ya kuendeleza yale maombi sasa ya kuatamia ule muujiza, analewa. Analewa, hawezi tena kuendelea na bidii ya kuombea, bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kufanya mapenzi ya Mungu, analewa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unaweza ukaona ulikuwa unamwombea mume wako, Mungu amsaidie, Mungu amuokoe, Mungu amsaidie. Kuna tabia fulani ulikuwa huipendi, inapotokea ile tabia hauna muda tena wa kuatamia ile, unalewa, hauwezi kuomba tena. Kinachotokea, shetani atafanya kinyume na utashangaa na unaumia. Unapoumia unaanza kuwazawaza kwa shetani ni faida. Hebu sema amina. Unajua shetani anajua kanuni ya Mungu. Maandiko yanasema vitafakarini yaliyo juu Mungu aliko. Wakati wote tuyawaze mapenzi ya Mungu, tuyawaze makusudi ya Mungu, tuwaze wito na utumishi wetu. Sasa anapoona umetumia muda mrefu kuwaza jambo ambalo halina utukufu kwa Mungu, halina ushirikiano na utumishi, halileti utukufu kwa Mungu, kwa shetani ni kicheko. Ndio maana siku moja nikawafundisha nikasema hivi, kwenye jambo lolote linalokuuliza ambalo limekutokea linakuuliza, kwa shetani anafurahi sana, anacheka sana. Yaani kilio chako kwa shetani ndio furaha. Yaani unapoona kuna jambo limekuumiza, linakutoa machozi, linakufanya uwe uhuzunike sana, ujue saa hiyo, fahamu kwenye akili yako kwamba saa hiyo ndio shetani anafurahi sana, anacheka sana, anafurahi, ndio wakati wa kunenepa. Na ndio maana mwenye akili anasema hivi, chochote kinachonijia kinalenga kuniondolea furaha, kinalenga kuniondolea amani, na kikataa natenda kinyume cha hivyo alivyotaka shetani. Utashangaa ghafla nguvu ya shetani ya kufanya uharibifu juu yako inapotea. Hebu sema tena amina.
Amen.
Inatoweka. Lakini ukilewa ukasema kwa sababu jambo hili limepatikana, ukalewa. Na Mungu akanisemesha vitu vichache hapo nyumbani. Sema amina. Na ndio maana niwaambia siku iliyopita nikasema hivi, watu wa nyumbani kwangu na watu hawakuwepo. Nikasema watu wa nyumbani kwangu, na Mungu amenisisitiza tena leo, amenisisitiza sana leo. Na mimi nawasemesha watu wa nyumbani kwangu ambao mmeshuhudia Mungu akifanya mambo, ambao Mungu amesema na wewe nyie usiku na mchana. Mungu amezungumza na nyie sana, amezungumza na sisi sana. Mna hatari kubwa watu wa nyumbani kwangu. Mimi niwaambie ukweli, mna hatari kubwa kwa sababu ili watu wengine wawe salama, wapone, wawe salama, ni lazima nyinyi muwe salama. Mnisikilize, mnisikilize. Na hatari iliyoko ni kwamba tukishindwa kuyaishi yale Mungu anayotaka, madhabahu hii itatushinda. Mnisikilize. Unajua lile neno tunasoma kwamba Mungu hana upendeleo. Unajua tunalisoma tu juu juu tu. Mungu hana upendeleo. Ana njia anayoweza kuniondoa mimi kwenye hii madhabahu. Ana njia anayoweza kumuondoa mtu yoyote kwenye hii madhabahu. Ana njia zake. Yaani akisema naye, akazungumza naye, akashindwa huyu mtu ameshupaza shingo, Ana njia yoyote anayoweza kumng'oa kwenye madhabahu ili.